Vodacom Premier League 2021. Karibu sana kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwakaribisha jeshi la kujenga taifa JKT Tanzania kutoka Iringa, ambao wamechagua pale kuwa ndio makao makuu yao. Na hii ni zawadi kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka kwa GSM kwa ushirikiano na Anta Sports, akikabidhiwa tuzo hiyo mchezaji bora wa mwezi kwa kura za mashabiki Farid Musa. Dimba la Benjamin Mkapa tayari Young Africans JKT Tanzania wako uwanjani, na hii ni game ya must win bila shaka kwa pande zote mbili. Young Africans wakihitaji alama tatu hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kubaki katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa VPL. Na hii ni lineup, hiki ni kikosi kazi kwa Young Africans. Metacha Boniface Mnata katika lango pale, lakini hili ni bench: Faruku Shikalo, Adeyum Saleh, Abdallah Haj, Zawadi Mauya, Haruna Niyonzima, Fadhili Kizima na Michael Sarpong pamoja na Farid Musa. Vijana hawa wa Young Africans kwa umoja wao wakifanya dua kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa salama katika mchezo huu wa VPL. Na hii ni lineup ya kikosi kazi kwa JKT Tanzania. Joseph Ilunda kama juzi kama jana akisimama langoni pale, wakati bench kule kuna Richard Maranya na Musa Said. Patrick Muntari ameendelea kusugua bench, mlinda lango huyu wa JKT Tanzania. Na timu zote mbili zinakwenda kuweka duara kwa ajili ya moment of silence. Ni moment of silence, ni heshima kwa mchango mkubwa kufikisha mchezo wa soka hapa ulipo kwa gwiji na alama ya soka ulimwenguni, nyota wa kimataifa mwa Argentina Diego Armando Maradona ambaye amefariki dunia Novemba 25 na kuzikwa hapo jana nchini Argentina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Diego Armando Maradona aliwahi kucheza klabu kubwa kama Barcelona, aliwahi kucheza Napoli pia pale Italy. Aliongoza timu yake ya taifa kucheza dhidi ya Ujerumani Magharibi kombe la dunia mwaka 1986, fainali ambayo ilichezwa jijini Mexico pale. Karibu sana, hii ni VPL, mabingwa kihistoria Young Africans wakiwakaribisha JKT Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho walionana uwanja huu ukiitwa uwanja wa Taifa, yani National Stadium, lakini sasa hivi unaitwa Benjamin Mkapa. Karibu sana. Mwamuzi wa mchezo ni Abel William kutoka Arusha ambaye anakwenda kusimamia sheria 17 za mtanange wa amini za soka ulimwenguni, akisaidiwa na Sunday Komba kutoka Kilimanjaro, line 1 huyo. Line 2 ni Hamad Saidi kutoka Mtwara, fourth official ni Siaka Mwalile kutoka Dar es Salaam. Na kabumbu limeanza, karibu sana, ni Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Sauti yangu sio ngeni kwenye show za JKT Tanzania, lakini ni mpya kwenye show za Young Africans, mabingwa kihistoria kutoka pale Kariakoo. Mimi ni Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo JR. Karibu sana, tutazame nini kinakwenda kutokea katika dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu. Michael Aidan kamata kabumbu lile, anacheza nyuma na Nurdin Mohamed. Mukoko Tonombe alikuwa kwenda kuchukua silaha ile, lakini wamekaa vizuri JKT. Hata hivyo ni foul imefanyika na mpira JKT Tanzania sasa, Yakuba Sonyi anawekwa chini, mwamuzi Abel William anasema ni foul, wekeni hapo mpira uanze tena. JKT Tanzania wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ambayo si nzuri katika michezo mitano iliyopita. Alikuwa anaondoka hapa Yakuba Sonye, anasema tufanyeje, tumkamate mpira uende. JKT haya, Yasini Mustafa, Yasini Mustafa, lakini Michael Aidan anakataa, anasema papitiki hapa. Yasini Mustafa chukua vijana wa JKT Tanzania, lakini wanainasa Mukoko Tonombe, Mukoko Tonombe, Mukoko Tonombe anaiblock. Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasini Mustafa, Yakuba Sonye, Yakuba Sonye. Haya, amegonga pale Yakuba Sonye anaingia, lakini ana block vijana JKT Tanzania. Faisal Salum Abdallah, Saidi Juma Makapu, Saidi Juma Makapu, back pass, cheza na Metacha Boniface Mnata, Bakari Nondo Mwamnyeto, Said Juma Ali Makapu, Makapu, Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii ni must win game. Young Africans wakihitaji alama tatu kuendelea kujikita katika nafasi ya kwanza kwenye VPL, wakati JKT Tanzania wakitafuta kuendelea kujiweka salama kutoka chini kule katika eneo ambalo ni hatari kwelikweli. Haya, Deus Kaseke kina nakaa vizuri za pembeni huku, Kabiri Stima, Adam Omar, Adam Omar, Edson Katanga piga ndefu huku kumtafuta Daniel Ruben Lianga, lakini Saidi Juma Makapu on control. Anayosha Metacha Boniface Mnata. JKT Tanzania michezo yake mitano ya mwisho ameshinda mmoja tu, kitoa sare mbili, kipoteza michezo miwili, kipata ushindi dhidi ya Mwadui katika dimba la Mwadui Complex pale Shinyanga, ushindi wa mabao 6-1. Akatoa sare mbili dhidi ya Namungo, sare ya 2-2 pia dhidi ya Azam pale Azam Complex, sare ya 1-1, akipoteza mbele ya Mbeya City na Gwambina katika dimba la Samora pale Iringa. Michezo miwili mfululizo. Sasa leo anakwenda kufanya nini katika mchezo huu? Yanga kwenye miliki. Haya, Tuisila Kisinda, Deus Kaseke, mtu yuko chini pale, mwamuzi anasema ni foul. Moja kati ya wachezaji hatari katika kikosi cha Young Africans, ukizubaa imekula kwako. Tuisila Kisinda TK Master ameinuka, ni free kick. Young Africans wanapata. Deus Kaseke anawajibika na mpira ule, nini kitakwenda kutokea? Chonga free kick ile anaijaza huku, lakini ustaarabu kabisa inaondoshwa. Daniel Ruben Lianga, mwamuzi anasema amefanyiwa foul. Switch kule moja kwa moja. Nashon za pembeni kule na Michael Aidan. Michael Aidan anaipambanisha huku, lakini anakaa vizuri Saidi Juma Makapu. Bado JKT Tanzania. Hafidhi Musa anaiacha pembeni kwa Michael Aidan, anaipambanisha huku, lakini Boniface Metacha kaa vizuri. Yakuba Sonye, Yakuba anatanguliza huku kwa Ditram Adrian Nchimbi. Ditram Adrian Nchimbi anajitangulizia, anaileta katikati huko. Ni kona, ilikuwa ni flow ya hatari kivyovyote vile anakwenda kuanzisha, aliingiza huku mpira Wakakaa vizuri JKT Tanzania. Michezo wa kona haraka haraka huku. TK Master cheza heda ile. Lunda anaanza na Jabiri Stima. Daniel Ruben Lianga, mpira unakataa ule. Haya, bado amerudisha kwenye miliki Daniel Ruben Lianga. Hassan Twalib anacheza nyuma na Edson Katanga. Haya, Nurdin Mohamed, Michael Aidan. Michael Aidan yuko chini na mwamuzi Abel William anasema ni foul wekeni hapo. Yakuba Sonye. Haya, nguvu kubwa imetumika. Adam Omar Adam, Faisal Salum Abdallah. Haya, Tuisila Kisinda cheza na Ditram Adrian Nchimbi. Ditram anaijaza huku ndani. Haya, Edson Katanga jiweka salama. Hassan Twalib babatiza mtu mpira ukuwa ni wa kurusha. Mechi ya mtafutano mara ya tano hii wanaonana katika kumbukumbu za wawili hawa Young Africans na JKT Tanzania. JKT Tanzania hawajawahi kupata ushindi kabisa dhidi ya Young Africans. Kama watashinda leo basi itakuwa ni ushindi kwa mara ya kwanza. Yanga yenyewe ikipata ushindi mara tatu, wote wakiambulia sare moja. Yanga ameshinda michezo miwili akiwa nyumbani, mchezo mmoja alishinda 3-2 na mwingine kwa 3-0. Sasa leo nini kitatokea hapa? Tusubiri first half na second half, mambo yatabadilika ama itakuwaje? Ka vizuri Metacha Boniface Mnata, Yakuba Sonyi, Mukoko Tonombe leta katikati huku kwa Deus Kaseke. Deus Kaseke, Ditram Adrian Nchimbi anatangulizia Sonyi lakini inakataliwa. Mukoko Tonombe kwenye miliki, navutwa. Mwamuzi anasema unavuta mkono Nation Kevin. Haya, Mukoko Tonombe switch upande huku kwa Paul Godfrey Go Boxer ameanza leo kuchukua nafasi ya Kibwana Shomari. Haya, TK Master anaijaza huku katikati, Joseph Ilunda anaicheza. Hafidhi Musa, Nation anaileta huku kwa Daniel Ruben Lianga. Daniel Ruben Lianga, Gandila Shaban, Hafidhi Musa, Hafidhi Musa bado anamiliki mpira ule. Mgandila Shaban kwa Adamu Omar Mgandila. Sasa Mgandila Shaban ni kona, anacheza Metacha Boniface Mnata. What a shot! Ilikuwa ni jaribio zuri, kafanya kudribble tu hatua chache. Mgandila Shaban akachia shuti moja ambalo limekwenda kuonana moja kwa moja na Metacha Boniface Mnata na kutengeneza kona. Ni kona ya kwanza inapatikana. Kona ya pili walianza kupata JKT Tanzania na sasa ni walianza kupata Young Africans na sasa ni JKT Tanzania. Michael Aidan yuko pale, specialist wa hii mipira. Michael Aidan, Michael Aidan kaupata TK Master. Mwamuzi anasema nguvu imetumika, ukabaji haukuwa mzuri. Mkwisha anza Faisal Salum Abdallah, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Mukoko Tonombe engineer, bado ni bila kwa bila. Bakari Nondo Mwamnyeto jaza ndefu kule, TK Master Tuisila Kisinda, lakini mpira unakuwa mkubwa ule, inakuwa ni goal kick. Alikuwa ameshakubali mtu Santwalib TK Master zake hizo, kifunga jicho tu. Michael Aidan, Nurdin Mohamed anacheza na Biri Stima. Hassan Twalib, Hafidhi Musa, mpira mrefu kwa Daniel Ruben Lianga, ataumiliki anao Daniel Ruben Lianga. Daniel atoa mpira, Daniel, Hafidhi Musa, Hafidhi Musa, Hafidhi bado, Hassan Twalib block ile Paul Godfrey Boxer, Deus Kaseke sasa. Mpira umekuwa mkubwa ule kwa Yakuba Sonye, imekuwa ngumu kupata. Wananufaika sasa JKT Tanzania, mpira wa kurusha. Michael Aidan ana goli moja huyu VPL msimu huu na assist moja. Tanguliziwa mpira ule Michael Aidan, lakini ana ublock Yakuba Sonye. Hata hivyo unatoka mpira ukiwa umemgusa Michael Aidan, inakuwa ni goal kick. Mukoko Tonombe, Saidi Juma Ali Makapu, nyeza kwa Deus Kaseke. Deus Kaseke, haya cheza na Paul Godfrey Boxer. Paul Godfrey, Paul Godfrey Boxer, Paul Godfrey anapenyeza lakini nakataa. Haya, Paul Godfrey tena, inakuwa ni goal kick. Joseph Ilunda anamiliki mpira kule leo. Paul Godfrey Boxer ameanza akichukua nafasi ya Shomari Kibwana ambaye mechi iliyopita alipata majeraha wakati akicheza na Azam katika dimba la Azam Complex pale, na bila shaka iko hivyo. Mukoko Tonombe Engineer, Tuisila Kisinda anaichop kwa Deus Kaseke. Deus Kaseke anaiacha kwa Tuisila Kisinda. Tuisila TK Master. Tuisila anaipambanisha kwa Ditram Yakuba, namna gani wako salama JKT Tanzania. Bakari Nondo Mwamnyeto, mpira unaanza nyuma sasa. Young Africans, Mukoko Tonombe. Bakari Nondo Mwamnyeto anarudisha silaha kwenye eneo la mashambulizi, lakini control haijawa sawa. Haya, Paul Godfrey Boxer, Paul Godfrey Boxer, nafasi kwa Young Africans, lakini kwa ni goal kick. Ditram Adrian Nchimbi anajaribu kufanya jambo. TK Master alipambanisha hii, Ditram akapinduka kwa namna yote, lakini Yakuba Sonye mpira ukamfikia, akawa katika nafasi nzuri Joseph Ilunda na kuiweka salama JKT Tanzania. Nurdin Mohamed, Michael Aidan, mpira wa kurushwa sasa, ni mpira wa foul kuanzisha, sio kurushwa. Naipambanisha huku. Haya, Fidhi Musa, Shabiri Stima, kina na block Deus Kaseke, Yakuba Sonye, Deus Kaseke sasa anacheza na Mustafa Yasini. Haya, Bakari Nondo Mwamnyeto, hatari hapa inafanyika, pasi za kufa mtu. Paul Godfrey Boxer, Tuisila Kisinda, TK Master, Tuisila Kisinda, bado yeye tu. Tuisila Kisinda cheza na Mukoko, Mustafa Yasin, Mustafa, Yakuba Sonye, Yakuba, ni goal kick. Alikuwa anafanya jaribio moja, shuti la mbali, lakini imembabatiza mtu, inakuwa ni kona, imbabatiza mtu, ilimgusa Nurdin Mohamed, team captain, naipa kona ya pili Young Africans.
Tutazame kona hii italeta nini. Deus Kaseke kama kawaida anaipambanisha huku, lakini Joseph Ilunda anakaa imara. Hassan Twalib fichi upande kule, Daniel Ruben Lianga pembeni huku kwa Kevin Nashon. Hafidhi Musa anaipeleka kule chini kwa Hassan Twalib, lakini mpira umekuwa ni mkubwa. Metacha Boniface Mnata yuko na mpira, ameanza haraka haraka huko. Haya, Paul Godfrey Boxer ataikuta hii Deus Kaseke, Deus Kaseke, Deus gonga kisigino kwa TK Master Tuisila Kisinda, anatisha Tuisila. Paul Godfrey anaipambanisha huku Yakuba Sonyo Said, lakini control haikai vizuri. Gandila anaosha. Saidi Juma Ali Makapu chukua nafasi ya Lamine Moro, kadi tatu za njano Moro. Feisal Salum Abdallah, Bakari Nondo Mwamnyeto naambia pandeni juu. Feisal Salum Abdallah, Saidi Juma Ali Makapu, Saidi Juma Ali Makapu, Mukoko Tonombe Engineer cheza back pass na Metacha Boniface Mnata, Bakari Nondo Mwamnyeto, Saidi Juma, Mukoko Tonombe naitanguliza huku kwa TK Master Tuisila Kisinda, lakini Joseph Ilunda anakaa vizuri. Paul Godfrey Boxer anawekwa chini na Kevin Nashon. Mwamuzi anasema ni foul, mpira uelekee lango la JKT Tanzania. Wakati huo Kevin Nashon akizungumza na Abel William, kwa anaongojea mpira Paul Godfrey Boxer, akatokea Kevin Nashon akaweka mkono, yani kiwiko. Mwamuzi akaona, kapuliza filimbi, na sasa wanapata free kick Young Africans kwa mara nyingine katika eneo lile lile, na safari hii anakwenda kuicheza TK Master Tuisila Kisinda, wakati Joseph Ilunda akiendelea kuwapanga nguvu kazi wenzie kwamba kaeni vizuri. Tuisila Kisinda anaipambanisha pale, lakini anakaa vizuri JKT. Haya, Faisal Salum akataa JKT Tanzania. Yasini Mustafa anachekecha mtu Yasin. Feisal Salum Abdallah piga juu kule kumtafuta TK Master, amejitangulizia TK Master, lakini anaokoa Michael Aidan. Haya, Adamu Omar ataipata ile, lakini amekaa vizuri wananchi. Kevin Nashon, Hafidhi Musa, Twalib Nurdin Mohamed, Jabir Stima cheza na Michael Aidan. Michael Aidan anaitanguliza, anawekwa chini mtu. Line 2 Hamdani Saide kutoka Mtwara huyu, ikiwa sehemu ya waamuzi ambao wanamsaidia Abela William, mwamuzi wakati wa mchezo huu. Kijana huyu kutoka Polisi Tanzania msimu uliopita, ni usajili mpya ndani ya Young Africans. Metacha Boniface Mnata anapanga ukuta wake, wakati Michael Aidan akijiweka sawa kuchonga ile free kick. Michael Aidan anaipambanisha huku, lakini anakaa vizuri Ditram Adrian Nchimbi kwa mpira wa kurushwa sasa. Michael Aidan anapambanisha huku, Metacha Boniface Mnata anakaa vizuri. Paul Godfrey Boxer, Paul Godfrey anatembea, Anasema hapana, kuna jambo halijakaa sawa, na kwenda kuanzisha haraka haraka. Tonombe Mukoko, Yacouba Songne, Tonombe, Paul Godfrey Boxer apoteza mpira. Haya sasa JKT Tanzania, Daniel Ruben Lyanga anamtulizia Saidi Juma Makapu, naye Makapu anacheza na Metacha Boniface Mnata, Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisal Salum Abdallah, Paul Godfrey Boxer, Yacouba Songne, Mukoko Tonombe, Yacouba Songne, Yakuba anatembea, punguza mwendo, Yakuba anamtangulizia Deus, lakini inakatwa ile. Mukoko Tonombe sasa cheza na Yasini Mustafa, anaipambanisha kwa Yasini Mustafa, lakini inakuwa ni kubwa. Goal kick. Yanga anaonekana kufanikiwa zaidi katika swala zima la kupeleka mashambulizi mpaka wakati huu katika dakika hizi 23 ambazo zimekwisha ondoka first half. Tukirudi pale studio, Dominic Salamba pamoja na Aidan wanaweza kalielezea kitaalamu zaidi hii mambo yamekaje. Edson Katanga anawekwa chini mtu pale, Jabiri Stima yule alikuwa Jabiri Stima anauza mpira lakini anakaa vizuri Nurdin Mohamed. Haya, Michael Aidan, Michael Aidan anapenyeza huku, Daniel Ruben Lyanga anabaki chini. Hii ni mechi ni muhimu kwa pande zote mbili, iwe isiwe sare si faida sana, lakini uhakika ni ushindi. Hivyo Young Africans anahitaji alama tatu, alikadhalika JKT Tanzania wanahitaji alama tatu ili ya kujinasua katika eneo baya katika msimamo wa VPL chini kule. Yasini Mustafa ameinasa, TK Master Tuisila Kisinda anaamsha makofi ya wananchi. Mukoko Tonombe sasa, Mukoko Tonombe, Yasini Mustafa anacheza na Tuisila Kisinda, lakini silaha inapotea. Haya, Adamu Omar Adam anapata udhibiti zuri mbele ya Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain, ongoza jahazi leo upande wa wananchi. Nurdin Mohamed, Shabir Nation yule. Haya, Deus Kaseke nganya mpira ule, Adamu Omar Adam, mpira bado uko mikononi mwa Young Africans sasa. Feisal Salum Abdallah, Yacouba Songne cheza na Paul Godfrey Boxer, Paul Godfrey, Saidi Juma Makapu funga kijogoo kichwani sasa hivi unaweza ukampotea. Yasini Mustafa, Bakari Nondo Mwamnyeto tanguliza huku kwa Yacouba Songne. Yakuba anaipambanisha Ditram Nchimbi, pishana nao lakini anakaa vizuri JKT. Feisal Salum Abdallah, Paul Godfrey Boxer anaipenyeza huku nafasi hii. Haya, TK Master Tuisila Kisinda yuko pale. Tuisila Kisinda anasaka mtu hapa. Ditram Adrian Nchimbi kinakaa vizuri. Joseph Ilunda sema nimefanya nini? Ulikuwa ni mpira ambao TK Master aliupambanisha. Ditram Adrian Nchimbi hakukaa vizuri, akataka kuiforce katika mazingira yale yale. Hata hivyo tayari Joseph Ilunda alikuwa kwenye umakini wa hali ya juu na kuiweka salama JKT Tanzania. Twalib cheza back pass na Joseph Ilunda. Nurdin Mohamed, Ndila anacheza pembeni na Michael Aidan. Haya, Adam Omar Adam kwenye umiliki wa mpira anaijaza huku Daniel Ruben Lianga, lakini anapishana nayo kwa mpira mkubwa, lakini bado JKT Tanzania anasaka mtu Kevin Nashon. Haya, Jabir Stima kwa ni goal kick. Saidi Juma Makapu, Faisal Salum Abdallah, Paul Godfrey Boxer, Yakuba Sonyi. Yakuba Sonyi anapunguza umbali wa lango la JKT Tanzania. Deus Kaseke anajaza kule, lakini anakaa vizuri Joseph Ilunda. Hafidhi Musa, Kelvin Nashon. Kevin Nashon tafuta mwelekeo wa mpira. Hafidhi Musa amefika mtu pale, Ditram Nchimbi, lakini mwamuzi anasema ametumia nguvu kubwa. Jabiri Stima, Jabiri anaipambanisha huku kumtafuta Daniel Ruben Lianga is onside. Daniel Ruben Lianga cheza back pass na Hafidhi Musa. Jabiri Stima anapunguza mtu, Jabiri Stima, lakini inakuwa blocked. Anainasa sasa Young Africans, Tuisila Kisinda. Tuisila anatangulizia Yakuba Sonyi. Yakuba cheza na TK Master. Haya, Yakuba ametanguliziwa tena, atafanya nini? Anaondoka, lakini anazuiwa njiani na mwamuzi anaamuru kuwa ni free kick bila shaka. Kevin Nashon aliona liwalo na liwe, upiti mzee, tanguliza mpira, baki hapa. Line one akawa macho kwelikweli. Ni free kick kwenda JKT Tanzania. Joseph Ilunda anasema muwe makini. Deus Kaseke yuko pale, nani anakwenda kuziba ukuta? Adam Omar Adam pamoja na Hassan Twalib na kwenda kuweka ukuta kuhakikisha kwamba mpira huu haupiti katika njia hii. Joseph Ilunda amejiridhisha kwamba mambo yako sawa. Wakati wa mwamuzi naye anatoa maelekezo. Deus Kaseke yuko kwenye mpira pale, tutazame nini kitatokea hapo. Deus Kaseke, mwamba huyu mwenye goli moja mpaka sasa katika orodha ya wafungaji ndani ya klabu hii ya wananchi. Deus Kaseke anaipambanisha huku, lakini Nurdin Mohamed anacheza heda ile. Saidi Juma Makapu mwenye muonekano mpya kichwani pale. Kikuta wachezaji wako na muonekano huu ni wachezaji hatari sana wanapokuwa kwenye kabumbu uwanjani. Bakari Nondo Mwamnyeto itamfikia nani? Lakini kaa vizuri JKT Tanzania. Hata hivyo nakuwa ni mpira wa kurushwa. Mpira umeama upande. Deus Kaseke, Tuisila Kisinda, TK Master, Saidi Juma Ali Makapu anacheza na Faisal Salum Abdallah. Pinpoint pass kwa Deus Kaseke. Joseph Ilunda anamakinika. Deus Kaseke huyu mwamuzi akimtumia kama mshambuliaji, amini kocha Cedric Kaze. Faisal Salum Abdallah piga mpira huu ambao alikuwa katika eneo la kuotea kwa mujibu wa marejeo ya picha hii, kati anatoa pass Faisal Salum Abdallah, tayari Deus Kaseke alikuwa amejitengea kieneo. Mashabiki hawa wa Young Africans kama kawaida wamejidokeza hapa katika kuangalia timu yao inafanya nini leo, inaendelea ilipoishia. Na haya yalikuwa ni majaribio ambayo Young Africans wameyafanya Zile move, sukari move hatari. Paul Godfrey Boxer chonga mpira huu sentimita chache tu akapishana nao Ditram Adrian Nchimbi. Naambia sikiliza, yani pale wakikaa wawili alafu wengine wakaenda mbele. Sasa kila mtu ni mtaalamu, hii ni kawaida kwenye majukwaa ya mashabiki. Metacha Boniface Mnata azungumza na wenzake wakati huo Abel William Kipoza Ko. Hapana shaka mwendo ni mkali, mechi na kasi, kwenda kupata maji. Nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi Young Africans, mechi 12 alama 28 mkononi, ushindi mechi 8 sare 4, akiwa hajapoteza mchezo wowote. Kitokeo anapoteza hapa, basi itakuwa ni mchezo wa kwanza. Ushindi mkubwa ulikuwa ni dhidi ya Coastal Union mabao 3-0, na ushindi mwingine ambao ulikuwa ni mkubwa kutoka kwa 3-0 ilikuwa ni 2-1 katika dimba la CCM Kirumba dhidi ya KMC pale. Young Africans hao timu ya wananchi imekuwa na wastani wa kufunga bao 1-1 katika mechi nyingi. Muhimu ni kuondoka na alama tatu. Leo nini kitatokea? Yote dakika 90 zitazungumza katika mchezo huu. Ditram Adrian Nchimbi, Ditram ameifosi kuja huku, lakini haya, Michael Aidan anaosha. Faisal Salum Abdallah, Mukoko Tonombe Engineer, Yacouba Songne anaitanguliza hii Deus Kaseke! Once again Deus Kaseke, shujaa mchezo uliopita, anawaka tena hapa Taifa, anawatanguliza wananchi. Wanasema usiniguse tusalimiane kwa miguu, usinitachi usiniguse tusalimiane kwa miguu. Deus Kaseke mwamba huyu, ilianzia hapa muvu, Yacouba Songne alitanguliza. Deus Kaseke onside, one touch, hii hapa kwenye kamba, bao moja kwa Young Africans. Wananchi wanaamka, ni yellow, ni green, ni black. Hii ndio raha ya goli, wanaletwa kati JKT Tanzania. Young Africans moja, Deus Kaseke akiwaweka mbele JKT Tanzania. Tuone watafanya nini. Saidi Juma Ali Makapu, Bakari Nondo Mwamnyeto peke yake, fanya anachotaka, peleke mbele huku, kaa vizuri JKT Tanzania. Faisal Salum Abdallah, haya Mukoko Tonombe Engineer, cheza pembeni kule na Yasini Mustafa, cheza back pass, Mukoko Tonombe, Mukoko, Faisal Salum Abdallah, Paul Godfrey Boxer, Yacouba Songne. Haya, Deus Kaseke anamtangulizia Yacouba Songne, lakini line one tayari kibendera kiko juu. Sande Komba nasema umeotea Yakuba. Deus Kaseke na Yakuba partnership kama inaeleweka hivi. Mchezo uliopita Yacouba Songne ndiye alimtengea Deus Kaseke, na sasa ilikuwa ni zamu ya Deus Kaseke kumtengea Yacouba Songne. Kwa mujibu wa marejeo ya picha, wakati pasi inatoka ilikuwa onside Yacouba Songne, lakini hii ni kwa msaada wa picha ya marejeo, mwamuzi hapati nafasi uwanjani. Michael Aidan, Adam Omar, Adam anaitanguliza kwa Hafidh Musa, lakini anakaa vizuri injinia Mukoko Tonombe, chuma cha reli hiki. Yasini Mustafa uso kwa macho na Kevin Nashon, ni goal kick.
Metacha Boniface Mnata, Faisal Salum Abdallah, za mpira mrefu huku anakutana nao Edson Katanga, anamwachia Joseph Ilunda, Daniel Ruben Lianga, switch upande kule, kinakuwa ni kubwa kwa kimtafuta Kevin Nashon, Yasini Mustafa, Bakari Nondo Mwamnyeto, Saidi Juma Ali Makapu, Metacha Boniface Mnata, Faisal Salum Abdallah, Mukoko Tonombe, Yakuba Sonyi, lakini mpira pasi inakuwa ni kubwa ile, control inakuwa si rahisi na mpira unatoka.